Kanisa kama mlango ambao Mungu atautumia siku za mwisho. Nikasema kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanathibitisha huu ujumbe au maneno haya. Nikasema jambo la kwanza ambalo linathibitisha maneno haya ni kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 mstari ule wa 17. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 28 mstari wa 17. Biblia inasema, naye akaogopa akasema, mahala hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Bila shaka, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Ni lango la Mungu. Hapa ni nyumba ya Mungu na ndipo lango la mbinguni, lango la mbinguni. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yakobo alikuwa amelala nchi moja akiwa anasafiri safari yake kwenda kwa Labani, na ni pale alipokuwa anamkimbia ndugu yake Esau. Biblia inasema akafika nchi moja akalala. Alipolala usiku akaona maono au akaota ndoto, akaona ngazi ndefu sana, ncha yake moja iko duniani na ncha yake ya pili iko mbinguni. Mungu akazungumza naye katika hayo maono. Alipoamka, Biblia inasema akaogopa sana, akaogopa akasema, mahala hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Lakini pia uthibitisho wa pili ni Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa 18. Biblia inasema mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tunaona kanisa limejengwa juu ya mwamba, na kwa sababu limejengwa juu ya mwamba, basi milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa maana nyingine, kanisa lina mamlaka juu ya milango yote ya ulimwengu wa roho. Kanisa lina mamlaka. Kanisa lina mamlaka juu ya milango yote ya ulimwengu wa roho, kwa sababu lenyewe limejengwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uthibitisho mwingine, kitabu cha Isaya ile sura ya 60. Tunaangalia reference, tunaangalia uthibitisho kwamba Mungu atalitumia kanisa siku za mwisho. Mungu atalitumia kanisa siku za mwisho. Kitabu cha Isaya ile sura ya 60 na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litayafunika makabila ya watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa mapambazuko yako. Huu ni unabii ambao mtumishi wa Mungu Isaya anautoa kwa wana wa Israeli. Anaongea na kanisa au anaongea na nyumba ya Yakobo au anaongea na wana wa Israeli kwamba kuna siku zinakuja, giza litafunika dunia yote na kabila za watu zitafunikwa na giza. Ndivyo ilivyo leo. Leo giza limefunika kila mahali, na mbaya zaidi, giza limefunika mpaka kanisani, mpaka kanisani, mahala ambapo mtu angetegemea aende apate ahueni, apate msaada, ni mahala ambapo ukifika hapa hapaeleweki, uelewe uanzie wapi uishie wapi. Na hii imevunja mioyo ya watu wengi. Leo nataka nizungumze na wewe jambo kwamba usivunjike moyo kwa sababu ya hali hiyo, kwa sababu ni hali ambayo lazima ingetokea. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu amesema Ya kwamba atalijilia hekalu lake tena na utukufu wake utaonekana tena, kwa sababu Mungu ana makusudi katika siku za mwisho tunazoishi. Lakini pia kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Tunaangalia uthibitisho. Tunaangalia uthibitisho wa kwamba Mungu atalitumia kanisa siku za mwisho. Kanisa Mungu atalitumia siku za mwisho. Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Anasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ili falme za dunia au mamlaka za kimataifa ziweze kuaccept kile ambacho Mungu amefanya tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu, kuna jambo lazima lifanyike. Biblia inasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na kila goti litapigwa. Je, watu watakiri kwa namna gani? Goti hilo watu watapiga kwa namna gani? Unaposoma maandiko kama hayo, ujue Mungu anakuwa ameandaa. Mungu ni Mungu mwenye hekima, na hekima yake amekusudia siku za mwisho kwa njia ya kanisa ifunuliwe kwa watu wote. Kwa hiyo kanisa lina wajibu mkubwa sana nyakati za mwisho au siku za mwisho. Kanisa lina wajibu mkubwa sana. Na tunapozungumza kanisa hatuongelei jengo ambalo limejengwa na wanadamu. Kanisa maana yake ni watu ambao wamemwamini Yesu, wana imani ya Yesu. Ni watu waliookoka, ni watu walioikana dunia, ni watu ambao wameamua kuungana Yesu na kuyatii mapenzi yake. Hao ndio wanaitwa kanisa la Yesu Kristo. Kwa maana kwamba Mungu atawatumia hao siku za mwisho, watu ambao wamesimama katika nafasi zao, watu ambao wako tayari kwa lolote ili kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia andiko jingine ni kitabu cha Isaya ile sura ya 2. Isaya ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kitabu cha Isaya ile sura ya 2. Kitabu cha Isaya ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Angalia maneno haya ambayo nabii Isaya anayatamka. Anasema hili ni neno alilolinena Isaya mwana wa Amozi kuhusu Yuda na Yerusalemu. Kwa nini amezungumza? Unaweza kusema hivi, unabii unawahusu tu Yuda na Yerusalemu. Ni sawa kabisa, uko sahihi. Uko sahihi kabisa kwamba ujumbe huu unawahusu, uliwajia watu wa Yuda kipindi hicho na Yerusalemu kipindi hicho. Lakini kwa nini Yuda? Kwa nini Yerusalemu? Kimsingi taifa lilikuwa linaitwa taifa la Israeli. Lakini baadaye wale wafalme waliopita kadha wa kadha, mfalme mmoja anaitwa Suleiman. Mfalme Suleiman hakwenda vizuri sana katika njia za Bwana. Na kwa sababu Mungu alikuwa amemwahidi Daudi mwana wa Yese kwamba hataondoa ufalme nyumbani kwake. Kwa hiyo Mungu akaona hapana, kwa sababu nimeshaahidi kwa mtumishi wangu kwamba sitaondoa ufalme, lakini huyu siwezi kwenda naye. Cha kufanya likagawanyika taifa. Kukawa kuna mataifa mawili au kukawa kuna section mbili. Uzao wa Daudi ukabaki na kabila moja inaitwa Yuda. Alafu yale makabila yaliyobakia, yale makabila 11 yakawa ndio yametengeneza kabila, yakatengeneza taifa au nchi au eneo linaitwa Yerusalemu. Ndio maana tunapata Yuda na Yerusalemu. Lakini hao wote ni Wayahudi au Waisraeli wote, ni watoto wa Yakobo wote. Lakini kuna namna ya kiutawala uligawanyika kwa sababu ya mtawala mmoja ambaye hakwenda vizuri katika njia za Bwana, kwa wakatawanyika hapo. Lakini bado Mungu anapozungumza kwa ujumbe huwa anawagusa wote, anamgusa Yuda, anamgusa na Israeli pia. Sasa ujumbe huu ukaja kwa ajili ya Yuda, maana kabila la Yuda, lakini pia na kwa yale makabila mengine 11 ambayo yalikuwa ndani ya Israeli, nao pia ujumbe huu ulikuwa unawahusu. Kwa hiyo ni kweli kabisa ujumbe huu ulikuwa umekuja kwa ajili yao, lakini kuna kitu cha kujifunza kwetu sisi leo ambao tunaishi leo. Kumbuka Yesu alipozaliwa alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana Ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Alikuja mstari wa kwanza, mstari wa 11, alikuja kwa ajili ya walio wake, lakini wakamkataa, hawakumpokea, bali wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndiyo mahala ambapo mataifa au wasio Wayahudi, mataifa maana yake ni watu wasio Wayahudi, ndipo walipompokea Yesu, walipomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi tumefanyika watoto wa Mungu, lakini ni baada ya kuwa Israeli walimkataa Bwana. Kwa hiyo kupitia kosa lao Yesu akaja kwa mataifa, mataifa wakaokolewa. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya Yuda au kwa habari ya Yerusalemu, ni jambo ambalo linatuhusu hata sisi walio wa mataifa ambao si Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa pili, Isaya ile sura ya pili mstari wa pili anasema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana. Nirudie tena ule mstari wa pili, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Nataka uone hilo neno mlima wa nyumba ya Bwana. Anasema mlima wa nyumba ya Bwana, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Utawekwa imara. Hebu sema utawekwa imara. Kwa nini unawekwa imara? Unawekwa imara kwa sababu kuna mambo yalitokea, kuna vitu vilitokea. Hii nyumba ya Israeli ikaingia kwenye shida. Ndicho ambacho tunakiona kwenye majira tunayoishi leo au nyakati tulizonazo leo kama kanisa ya Yesu Kristo. Wakati kanisa linaanza, lilianza kwa nguvu kubwa sana. Tunafahamu sote kwamba walikuwepo watu 120 ambao walikuwa pamoja na Yesu. Yesu alipoondoka akawaacha, ila akawaambia msiondoke humu mjini mpaka mvikwe uweza utakao juu. Kwa wakakaa hawa watu 120 wakiwepo na wale mitume wa Yesu Kristo 12, wakawa wanaomba, wakawa wanaomba, wakawa wanaomba, kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba mtapokea uweza utakao juu. Na hata nabii Yoeli alishawahi kutabiri ya kwamba siku za mwisho atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo hao watu wakaanza kuomba, wakaanza kuomba kwa ajili ya hiyo ahadi, wakaanza kuomba. Walipoomba ghafla, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, ghafla kukatokea uvumi kama uvumi wa upepo, ile nyumba ikajazwa na upepo. Maandiko yanasema zikaonekana ndimi zimemkalia kila mtu mmojawapo juu yake, ndimi za moto. Maanake wale wote 120 waliokuwa pale, kila mmoja akawa na moto wake, kuna ndimi ya moto. Alafu akaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ndipo tunaona kanisa likaanza likazaliwa siku hiyo. Ndio tunaona pale ukiendelea sura ya 3, sura ya 4, kanisa likaendelea kuzidi, likaendelea kuongezeka, likaendelea kuongezeka. Lakini nini kilichotokea? Ni kwa sababu kuna watu waliomba na nguvu ya Mungu ilipowashukia tayari Mungu akaanza kanisa duniani. Kwa hiyo kanisa lilianzia wakati ule, lilizaliwa wakati ule. Hili kanisa likaenda na nguvu kubwa sana, likazidi kuongezeka kila wakati. Lakini baadaye wakainuka watawala ambao wakazima ule moto, moto ukazima. Lakini baadaye huo moto ukaja kuinuka tena mpaka kipindi hicho sasa sisi ambao ni mataifa kupitia Mtume Paulo, injili ikafika kila mahali, ikahubiriwa kila mahali, watu wakaanza kumjua Kristo. Kwa hiyo kanisa likaanza duniani, kanisa la Yesu Kristo, na lilikuwa na nguvu kubwa sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9 ya kwamba utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hii inaonyesha kwa habari ya kanisa, nguvu ya kanisa ambayo ilianza, mwisho itakuwa kubwa zaidi ya ile. Ina maana kuna ishara zitafanyika kubwa zaidi ya zile, kuna miujiza itafanyika mikubwa zaidi ya ile, kuna matendo makuu ya Mungu yataonekana zaidi ya yale ambayo tunayasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, zaidi ya yale. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya kinabii ambayo yanakuja.
Kwa tunaona sasa Isaya yeye analiona kanisa. Ukumbuke Isaya hapa anaona hata kabla Yesu hajazaliwa, lakini anaona ya kwamba nyumba ya Bwana itafanywa imara. Maana yake mtakapoona uharibifu katika nyumba ya Bwana, mjue kuna majira yanakuja ambayo Bwana ataifanya nyumba yake kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ukilishika ndani yako litakutia nguvu na litakufanya usiteteleke kwa yale unayoyaona yanatokea, kwa sababu lazima yatokee. Kuna mambo lazima yatokee. Kuna mambo lazima uyaone, lazima, kwa sababu ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu litadumu hata milele. Maandiko yanasema haitatenguka hata nukta moja mpaka yote yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yote yanatimia, kila yaliyoandikwa kwenye Biblia lazima yatatimia. Hata yale ambayo ni mabaya kwetu yatatimia. Kwa mfano, mpinga Kristo sio mzuri kwetu, lakini lazima itimie. Mpinga Kristo ataishi. Mpinga Kristo atafanya kazi duniani. Unaweza kusema hivi, nasimama kinyume katika jina la Yesu na mpinga Kristo, hautaweza. Utamzuia asifanye kitu wakati ule ambao sio wakati wake. Ila wakati wake utakapofika, maombi yako hayatafua dafu, kwa sababu lazima atatokea tu, kwa sababu ni majira yake, kwa sababu ni nyakati zake. Ndiyo maana hata kwenye mambo ya kimungu pia unaweza kupambana jambo, kama sio wakati wake utaomba, kama sio wakati wake utafunga, lakini hautaona kitu kinatokea. Ni kwa sababu wakati wake bado haujafika. Ila wakati wake unapofika, hakuna anayezuia. Hata kama shetani amesema anakuja, hawezi kuzuia, kwa sababu ni majira yake Mungu kutimiza jambo kwenye maisha yake. Na ndiyo maana kila mtu ana majira Mungu amemwandalia kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ni vizuri kuomba kwa ajili ya majira yako, kuomba kwa ajili ya nyakati zako, ili kwamba zinapofika basi ujue nini cha kufanya kwa wakati huo, au Mungu akujulishe nini wapaswa kufanya. Kwa tunaona Biblia inasema kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya milima, na falme na mataifa yote watauendea makundi makundi. Anasema hii nyumba itakapofanywa imara, hatua itakayofuata ni kuinuliwa juu ya milima mingine. Sasa Biblia inapoongelea mlima ni lugha ya kiroho ambayo inaleta taswira ili tuelewe anaongelea nini. Kimsingi Mungu anaongelea kwa habari ya madhabahu yake kwamba itainuliwa juu ya madhabahu zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Itainuliwa juu ya madhabahu zote. Ndiyo maana kwa mfano madhabahu yako wewe kama haina nguvu, maana yake itakuwa underground, itakuwa chini ya madhabahu zingine. Na inapokuwa chini ya madhabahu zingine, maana yake hautapata breakthrough, kwa sababu tayari kuna watu wanakucontrol, tayari kuna watu ambao wanakumaintain, kwa hiyo wanakumudu, wanakuweza. Na ndio maana tunasisitiza kwamba ni vizuri kuomba, ni vizuri kumtafuta Mungu, ili kwamba eneo uliopo kama ziko madhabahu, basi madhabahu yako wewe iwe juu ya hizo madhabahu. Sasa haiwezi kuwa juu ya hizo madhabahu kama wewe sio mwombaji, kama wewe humtafuti Bwana, kama unaishi maisha ya kawaida, unaishi maisha ya kidini, umeokoka lakini unaishi maisha ya kidini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu yote aliyeokoka lazima aishi maisha tofauti na watu wengine. Usiishi kama wanavyoishi wengine. Watu wa dini kufunga kwao, wao kuna misimu maalum, lazima watafunga wakati wa Kwaresma, ndio watafunga, ama wafunge ama wasifunge. Lakini sisi tuliomcha Bwana, tuliookoka, hatuna majira maalum ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia watu wa dini wao wataenda kanisani kwa sababu ni Jumapili tu. Bwana Yesu asifiwe. Wataenda kanisani kwa sababu ni Jumapili. Wengine wanaendaga kanisani sikukuu ya Christmas au Pasaka. Kwa Pasaka ndio mtu anaingia kanisani, ndio mtu anaingia kwenye mlango wa kanisa. Lakini hapo katikati hapo huwezi kumuona kanisani. Atakwambia niko busy natafuta mali. Atakwambia niko busy, unajua natafuta maisha, maisha yamekuwa magumu sana, unajua kazi hazipatikani, najishughulisha na hapa na pale. Hao ni watu wa kidini.
ambao ukiiga mfumo wao, maana yake wewe hutatoboa, hutaenda. Na ndio maana lazima uanze kuishi tofauti na wao. Wao hawaombi, wewe lazima uombe. Wao hawafungi, wewe lazima ufunge. Bwana Yesu asifiwe. Ni utaratibu ambao ni mgumu, lakini unakufanya uwe safe, unakufanya uwe salama kwenye maisha yako ya kila siku. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona mlima wa Bwana utawekwa juu ya milima mingine, maana yake juu ya madhabahu zingine. Na utakapowekwa juu ya mlima, juu ya milima mingine, ndipo mataifa, Biblia inasema mataifa watauendea makundi makundi. Kwa nini wanauendea makundi makundi? Wanauendea makundi makundi kwa sababu umewekwa juu ya mlima. Maana kuna watu wanaona kwamba pale kuna msaada, kwa hiyo lazima twende kwenye msaada. Ndugu yangu, usipoonekana hakuna mtu atakufuata. Kama unafanya biashara na biashara yako haionekani, uwe na uhakika wateja hawatakuja. Kwa nini hawaji? Hawaoni. Na kama hawaoni, wanakuja kufanya nini? Watu wana kawaida ya kuona kwanza ndio waje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna majira ambayo Mungu anayaleta, ambayo anataka nyumba yake au mlima wake au madhabahu yake iwe juu ya madhabahu zingine. Ni maombi yangu madhabahu yako iwe juu ya madhabahu zingine kwa jina la Yesu. Iwe ni madhabahu ya uchumi, iwe juu ya madhabahu zingine kwa jina la Yesu. Iwe ni madhabahu ya biashara, iwe juu ya madhabahu zingine kwa jina la Yesu. Kila unachokiona kina madhabahu yake. Familia ina madhabahu yake. Ukoo una madhabahu yake. Biashara ina madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu yako inapokuwa chini, maana yake inakanyagwa, maana yake inakuwa haina impact yoyote. Kwa tunaona hivyo. Lakini ule mstari wa 3 anasema hivi, hawa mataifa sasa watakapoendea huo mlima wa Bwana makundi makundi, anasema na mataifa mengi watakwenda na kusema. Mataifa mengi watakwenda na kusema. Manake hao watakaokwenda katika mlima wa Bwana, watakaporudi watawaambia wenzao kuna msaada mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mataifa walioenda makundi makundi hawatakuwa wameenda wengi, lakini wataenda baadhi, lakini watarudi na ushuhuda. Watakuja na ushuhuda ambao watakuja kuwaambia wengine, na twendeni, kuna mahali tumeona msaada, na twendeni, kuna mahali tumeona wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na twendeni juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Haleluya. Anasema kule ziko njia, utafundishwa njia zake za namna ya kufanya biashara, utafundishwa njia zake za namna ya kuongea na watu, utafundishwa njia zake namna ambavyo unaweza kufanikisha maisha yako. Kwa hiyo kumbe katika mlima wa Bwana au kwenye nyumba ya Bwana kuna kufundishwa njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahala pekee ambako Mungu amepachagua, kwamba amechagua katika kanisa au amechagua kanisa kwamba kupitia kanisa watu wakusanyike kwenye kanisa ili awafundishe njia zake. Watakazifuata njia zake wataponywa, watafanikiwa, watanawiri, maisha yao yatakuwa tofauti na jinsi vile walivyokuwa. Hebu sema amen. Anasema atufundishe njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni itatokea sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Hebu sema katika Sayuni itatoka sheria, na katika Yerusalemu litatoka neno la Bwana. Unaona sasa pointi yangu mimi leo nadhani nizungumze hapo ni katika Sayuni itatoka sheria. Hebu sema sheria. Hebu sema sheria. Bwana Yesu asifiwe. Tena tuangalie kwa nini itoke sheria. Kwa nini itoke sheria? Lakini haya mambo ili yaweze kutimia kwetu, hayawezi kutimia tu yenyewe tukiwa tumekaa. Unabii wowote Unapotolewa, una kawaida kwamba lazima awepo mtu wa kuwatamia huo unabii. Narudia tena, naomba unisikilize hapo kwa makini sana. Tumechelewa watu wa Mungu kwa sababu tuliposikia unabii, Mungu alipoachilia unabii, tuliusikia tukasema isee, Mungu amesema, lakini hakuna mtu aliyewajibika, hakuna mtu aliyejua cha kufanya. Ndiyo maana kwenye maisha yetu tushatamkiwa maneno mazuri tu, mazuri kabisa. Tulitamkiwa utainuliwa, ila mpaka leo hujainuliwa. Tulitamkiwa utafanikiwa, lakini mpaka leo hujafanikiwa. Unajiuliza, yule aliyetamka maneno haya alitamka tu ili anifurahishe au alikuwa ametumwa na Bwana kweli? Mbona naposoma Biblia inasema Mungu sio mtu hata aseme uongo. Ina maana Mungu naye anaenda kuwa muongo? Jibu inakuja kwamba yule mtu aliongea tu, alijisikia tu kuongea, amekula bada lake, amekula mahindi yake, amekula dona lake, alafu akaamua kutoa tu maneno, akalizungumzia tu maneno, hayakuwa maneno ya Bwana. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli, sio kweli. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitasaidia maisha yako. Mungu anapoachilia unabii na wasiwepo watu wa kuombea huo unabii, hauwezi kutimia. Sio kwamba hautatimia, maana yake utachelewa. Kama jambo hilo lilikusudiwa kwenye kizazi chako au kwenye kizazi chenu, maana yake haitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena. Mungu anaposema, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya 55, ukisoma kuanzia ule mstari wa 8, anaongelea kwa habari kulituma, anapolituma neno lake, anasema ni kama vile mvua inaponyesha katika ardhi, haiwezi kurudi bure, lakini itaifanya ardhi izae mazao, impe mbegu yeye ahitaji chakula, na ampe chakula ahitaji chakula. Anasema ndivyo lilivyo neno langu, ninapolituma halitalirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu yote. Mungu ana kawaida hiyo, anapolituma neno lazima limrudie likiwa limetimiza makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno ni kama mbegu. Sasa ili mbegu yote, ndiyo maana utaona kwa mfano, unaweza kwenda msituni, ukaenda porini, ukakuta kuna mipela imeota. Unajiuliza, haya ni matunda wanaokula wanadamu. Ni mwanadamu gani aliyekuja kupanda mapela huku? Ni kwamba ndege alikula pela na aliposafiri akaenda kutulia juu ya mti mmoja. Alipojisaidia zile mbegu za pela zikadondoka, lakini zinawezekana zimekaa pale kwa muda mrefu kwa sababu mvua haijanyesha. Mvua inaponyesha zile mbegu zinaota. Kwa hiyo kawaida mbegu inapodondoshwa au inapopandwa haiwezi kuota kama hakuna maji. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo eh? Haitaota kama hakuna maji, haitachipua. Na ndiyo maana mkulima yote anapanda mbegu zake anategemea atapata maji, mvua aidha itanyesha au atamwagilia hilo shamba ili zile mbegu ziweze kuota. Kwa hiyo zile mbegu zisipoota, shida haiko kwa mpandaji, shida aidha mvua haijanyesha mwaka huu. Kama ni kilimo cha kumwagilia, basi hawajamwagilia. Ndivyo lilivyo neno la Mungu linapokuja, inakuja kama mbegu, linahitaji sasa maji ili liweze kuchipua liote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabii unapokuja ili uweze kutimia, maana yake lazima mtu aombe. Yale maombi unayoomba na ukiwa unajua nini unachoombea, ndiyo anatimiza ule unabii utimie. Ndio maana adui sasa anaweza kuwafanya watu wachoke wasiombe.
Akisubiri kwamba utatokea tu, Mungu atafanya. Mungu anafanya kupitia wewe. Hafanyi tu, anafanya kupitia wewe. Sasa naomba nikupe mifano kadha wa kadha kabla sijapiga hatua hapo, kwa sababu Biblia inasema sheria itatoka, sheria katika Sayuni, sheria itatoka. Yaani kuna jambo litatoka. Tutaangalia hii Sayuni ni nini? Lakini kabla hatujaipata Sayuni, lazima tujue kuna neno la unabii Mungu analiachilia juu ya kanisa la mwisho, kanisa la wakati wa mwisho, kanisa ambalo Mungu atalitumia, kanisa ambalo Mungu atalitumia ili hekima yake ipite iende kwa wafalme na watawala, ili watu waweze kujua kwamba Bwana anaishi, Bwana anatawala. Sasa unabii unapokuja lazima uombe. Usipoomba maana yake hauwezi kutimia. Neno la unabii kimsingi, tunapoongelea kwa habari ya Isaya hii, hili neno la kinabii ni unabii Mungu anautoa, ni unabii Mungu ameuachilia kupitia mtumishi wake. Ni neno la unabii ambalo limetoka kwenye kinywa cha Isaya. Isaya anazungumza neno la unabii au ni tamko la kinabii linaloletwa mahali ambapo Mungu anataka mamlaka, uongozi na neno kwa mataifa. Kwamba kuna mahala Mungu anapandaa ambapo anataka aweke mamlaka yake, anataka kuweka uongozi wake na neno kwa ajili ya watu fulani. Sasa hili jambo ili liweze kutokea, maana yake lazima wawepo watu wa kuomba, lazima wawepo watu watakaoomba. Utaona kwa mfano, nikupe mifano kadha wa kadha. Wakati Isaya anatoa unabii kwa habari ya Yesu kuzaliwa, kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Emmanuel. Hayo tunayafahamu sawa, eh? Unaweza kuyatafuta mwenyewe kwenye Biblia. Lakini utamwona Isaya alitabiri kwa habari ya Yesu kuzaliwa, alitabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Lakini huu unabii ambao ameutabiri, Yesu amekuja kuzaliwa miaka 500. Yaani kipindi Isaya anatoa unabii mpaka unakuja kutimia ni miaka 500. Umekuja kutimia baada ya miaka 500 ndio Yesu anazaliwa. Unaweza kuona kuna vizazi vingapi vimepita hapo. Kwa kawaida kila kizazi kimoja kwa mujibu wa Biblia ni miaka 100. Maana yake ona kuna vizazi vitano vimepita ndio Yesu anakuja kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana ile neno lilipoachiliwa, kizazi kile ambacho kilitokea hilo neno hakijua cha kufanya. Hawakuomba, hawakupata ufunuo katika unabii uliokuja. Kwa hiyo hawakujishughulisha na chochote, wakaenda shughuli za kawaida na shughuli za kiuchumi, shughuli za kilimo, za ufugaji kama kawaida. Na wanasema kuna nabii ametokea ise, amesema kwamba atakuja kuzaliwa mtu mmoja, atakuwa mtawala, ufalme utakuwa mabegani mwake, atakuwa mshauri wa ajabu. Aishasema haya maneno. Kwa hiyo watu wamebaki na maneno tu yaliyosemwa na nabii, lakini kizazi kikapita, kikaja kizazi kingine nacho kikapita, kikaja kizazi kingine kikapita. Kizazi cha tano kilichokuja, kuna watu wenye ufahamu wakajua nini cha kufanya. Na hii mimi inanifundisha na kunionyesha kwamba kuna watu wanaweza kujiwa na Mungu, Mungu akawajilia, alafu waka ignore Mungu, wasichukue serious kwa habari ya huyo Mungu. Unaweza kuumiza ndani yako, ndani ya moyo wako, jamani, mbona jamani kabisa, mbona Mungu anazungumza makubwa, mbona hakuna anachukua action, mbona hakuna anayefanya? Ni kwa sababu kizazi hicho kimelala, kizazi hicho kimelala. Nilikufundisha kwa habari ya vizazi. Tunaona kizazi cha kwanza alikuwa ni Adamu. Adamu wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anakuja kwenye bustani ya Eden. Anakuja pale, anazungumza nao, anafanya ibada na wao, baadaye Mungu anaondoka. Baadaye wakamkosea Mungu, Mungu akawa hana mahala pa kwenda tena. Wakaenda wakaenda, baadaye wakazaa mtoto ambaye mtoto yule alikuwa anaitwa Kaini na Habili. Habili kidogo akaonekana na nuru ya kimungu, akauawa. Maana yake unaona Mungu akaendelea kubaki katika giza. Baadaye Mungu akaruhusu azaliwe Seti. Seti alipozaliwa watu wakaanza kulitia jina la Bwana, wakaanza kumtafuta Mungu, kukawa kuna kiu ya watu kumtafuta Mungu. Ndipo alipozaliwa Henoki. Maandiko yasema Henoki akatembea na Mungu mpaka akatwaliwa.
Kwenye kizazi cha Enoki hapo wakati wanaenda, uovu ukatokea tena. Uovu ukatokea tena wakati wa Nuhu. Mungu akaigagisha dunia yote kwa maji. Na wakabakia watu 8. Kupitia watu 8 Mungu akatoka na mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Ibrahim kupitia yeye sasa akaleta taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kawaida ya kufanya hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo kumbe laweza kuja neno la Bwana na tukalipokea kwa furaha, lakini tusijue namna ya kulitendea kazi. Na tusipojua namna ya kulitendea kazi itabakia kuwa historia. Ni historia. Na unaweza kusema hivi, mbona isha kutokea manabii wakasema vitu, mbona hakija kutokea? Hakuwepo mtu ambaye alikuwa serious wa kusimama kuyatamia yale ambayo Mungu ameyasema. Angalia kizazi cha tano sasa, kuna mama mmoja anaitwa Ana binti Fanueli. Alikuwepo na mtu mwingine anaitwa Simeoni na watu wengine. Hawa ni watu ambao Biblia imewataja, lakini walikuwa wengi. Ndipo watu wakaanza kumuomba Bwana. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya pili, Luka sura ya pili mstari wa 36. Luka sura ya pili. Angalia namna mambo yanavyotimizwa. Kuna vitu havitatimia kwetu kama hatujachukua hatua ya kuamua kuomba kwa mujibu wa ufahamu ule ambao Mungu ameuleta kwetu. Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi ule mstari wa 38. Anasema palikuwa na nabii mwanamke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Unaona neno hilo, huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Ni mtu ambaye amejenga madhabahu ya maombi, na madhabahu hii inahudumiwa usiku na mchana. Wewe hapo unahudumia saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ya unahudumia saa ngapi? Tuseme tu kweli. Ya kwako unahudumia saa ngapi? Kuna wengine madhabahu zao wanazihudumia kila wiki, Jumapili kwa Jumapili. Alafu unategemea kweli maisha yako yanawili. Hicho kitu hakiwezekani. Wakati kuna watu wewe unapambana nao wanatafuta haki yako, wenzako wao wako on masaa 24. Halafu wataka eti uwashinde watu wa namna hiyo. Hicho hakiwezekani. Unajua Mungu ni mwenye haki, eh? Tunafahamu hivyo, eh? Mungu huwa ni mwenye haki. Huwa anapotenda kazi zake anazifanya kwa haki. Mungu hana upendeleo, Biblia inasema. Mungu hana upendeleo. Usiwaze hivi kwa sababu mimi nimeokoka Mungu atanipendelea. No. Sicho. Usijidanganye. Kama kuna mtu amekudanganya kwamba atakupendelea kwa sababu umeokoka, unajidanganya. Unajidanganya. Kwa sababu kila mtu atapewa sawa sawa na alichopanda. Ndipo maandiko yanasema sheria ya kupanda inasema utavuna ulichopanda. Hiyo ndio sheria ya kupanda. Na ulimwengu wa roho unaongozwa na sheria. Huo upande wa Mungu au upande wa shetani unaongozwa na sheria. Kama unavyoona ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa mwili unaongozwa na sheria, ndivyo ulivyo na ulimwengu wa roho pia unaongozwa na sheria. Kwa hiyo usijaribu kuwaza kwamba kama hujatimiza wajibu wako eti kwamba kuna namna nyingine ya mlango wa pembeni waweza kupata. Hicho kitu hakiwezekani. Hakuna ubadhirifu mbele za Mungu. Kila mmoja anavuna alichopanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Ana binti Fanueli alikuwa anaabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Alikuwa anafanya ibada. Na hii yote, ibada yote anayoifanya, kwa sababu kuna unabii. Amefunuliwa maneno ya Isaya kwamba kuna mfalme atazaliwa, Mwokozi atazaliwa, kuna mtu ambaye amebeba tumaini la watu. Mungu alishahidi kwamba atazaliwa. Haiwezi kutokea tu kwa sababu imesemwa. Lazima wawepo watu, kwa sababu pia adui ana kawaida ya kuzuia kilichosemwa na Mungu kisitokee. Wakati wajumbe wa shetani wanazuia, Kilichosemwa na Mungu, wajumbe wa Mungu wanafanya nini? Wamekaa mahali wanapiga soga, ndio kwanza kumekucha, wanatoa hili wanaweka pale, wanaongea huyu wanaliweka hapo. Hakuna muda wa kuongelea maisha ya mtu. Watu wa Mungu walio wengi wana muda mwingi sana wa kupoteza kuongea stori ambazo haziwezi kuleta mantiki kwenye maisha yao. Ila ulimwengu wa giza, wao wako tayari usiku na mchana, hawapotezi muda, wanahakikisha mtu mmoja anaharibikiwa maisha yake. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13, sura ya 12, ukisoma sura ya 23, ukisoma mstari wa 12, Matendo ya Mitume sura ya 23 kuanzia mstari wa 12, anasema hivi: wanaume zaidi ya 40 wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Imagine hao watu wamejifunga, wamepatana, yani wameacha kula na haijulikani itakuwa ni muda gani, lakini lengo lao mpaka litimie. Watu waliokaleoka waambie hivi, nataka tufunge. Wanakwambia tutafunga siku ngapi? Tutafunga mpaka saa ngapi? Je, ni masaa 12 au masaa 24? Usipoambia wanasema lazima mchungaji useme kwanza. Hauwezi tu kutumia kwenye maombi alafu hujaweka utaratibu. Na huyo mtu anatamani afanikiwe, apate upenyo mahali, lakini tayari ameshajiwekea utaratibu wake binafsi, anatamani Mungu amsaidie. Sio sawa, huwezi kusaidiwa. Angalia hao watu wa giza wanajifunga kwa kiapo, hawana limitation. Wanasema hivi, limitation yetu ni kumuona Paulo ameharibikiwa. Yaani kama hatujamuona Paulo ameharibikiwa, hatuachi. Yaani wao break yao ni kumuona Paulo amebeba ndala zake, amebeba kanda mbili mkononi, anatembea peku huko amebeba kanda mbili. Anasema yes, hapo tumemweza. Ni wangapi leo hii ambao adui zako wanahakikisha kwamba unalala njaa, na wakiona unalala njaa wanasema tumemkomesha. Alafu hujui huna mbadala, huna mbadala wote wa kufanya, hauna kitu kingine cha ziada cha kufanya. Unabaki kulalamika, jamani Mungu, yani Mungu jamani, Mungu mbona hunisaidii? Anakusaidia kwenye wakati gani? Anakusaidia wapi? Kuna wakati tunalalamika au tunanung'unika, hatujajua kumbe sisi wenyewe hatujui nini cha kufanya. Maandiko yanasema Ana binti Fanueli aliamua, jaribu kuwaza, amefiwa na mume. Biblia inasema akaamua kusema okay, anyway, bahati ya kuolewa, hii bahati ya kuolewa, naona mume amekufa, basi mimi naitumia. Wewe nafasi ikupata unafanya anatafuta mume mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi uliyoifanya ikatoweka, unatafuta kazi nyingine. Lakini huyu mama akasema, maadamu mume amekufa, nitatumia hii nafasi ya kuwa mjane, ya kuwa peke yangu, nimtafute Bwana. Yeye kwa upeo na uwezo wa kiufahamu alionao, aligundua hii ni opportunity. Yaani kufiwa na mume kwake ilikuwa ni fursa. Sio jambo zuri of course kufiwa, lakini kwake tafasiri yake ya rohoni. Wewe tafasiri yako ya rohoni unapokuwa umepoteza kitu ni nini? Na je, jambo gani unalifanya baada ya hapo? Yeye akasema sina wakati wa kwenda kumuomba nikaombewe ili afufuke. Sina wakati huo. Kwa sababu aliachwa akiwa na umri mdogo, wamekaa kwenye ndoa miaka, Biblia inasema miaka mingapi? Miaka 7. Miaka 7 mume ameondoka. Akaanza kuangalia akasema, jamani niombeni, nimeshangaa kabisa. Huyu sio Mungu kabisa. Kuna mchawi hapa. Yeye akasema hii ni opportunity. Hakutaka aolewe tena. Biblia inasema akautumia huo wakati wa ujana wake kukaa kanisani usiku na mchana akiabudu, akafunga na kuomba. Anaombea nini? Kuna unabii umetoka.
Anahakikisha huu nabii unatimia. Maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 38, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Unajua mtu anaposhukuru maana yake maombi yake yanajibiwa. Huwezi kushukuru kitu ambacho maana yake sasa kama alishukuru, Biblia inasema hivi, akatokea saa ile ile akimshukuru Mungu, na wote walio katika na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Israeli wakatokea, wakawatolea habari zake. Huyu ambaye ni ana wokovu, maana yake alikuwa Yesu. Kwa hiyo na uhakika alikuwa anaomba kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu huu ujumbe ukisoma pale juu utaona Mariamu na Yusufu walimchukua mtoto wao siku ya 8 wakampeleka hekaluni ili kwamba afanyiwe taratibu kama taratibu ambazo Musa aliziweka wana wa Israeli, atahiliwe, baadaye awekwe wakfu kwa Bwana. Na maandiko yanasema ndipo kuhani wa Bwana wakati huo alikuwa anaitwa Simeoni, akaonywa na Mungu kwamba hata kufa mpaka amuone Kristo Bwana. Na maandiko yanasema akaongozwa siku hiyo kwenda hekaluni. Na alipoenda hakuambiwa chochote, akakutana na Mariamu pamoja na Yusufu wamemleta mtoto awekwe wakfu. Alipomchukua mkononi mwake, kuna maneno kinywani chake Mungu akaweka, akasema huyu amewekwa kwa ajili ya kuanguka na kuinuka kwa wengi. Biblia inasema wazazi wake wakastajabia maneno hayo, alafu akayatunza Mariamu hayo maneno moyoni, kwamba hili jambo nalijua mimi, huyo amelijuaje? Ndicho ambacho Mariamu alikuwa ametunza ndani ya moyo wake, akasema haiwezekani. Ina maana Mungu ananithibitishia kwa habari ya mtoto niliye naye. Kwa hiyo inawezekana pia hata Mariamu alikuwa na wasiwasi kwa habari ya ujumbe aliopewa, kwa habari ya mtoto akamzaa. Kwa hiyo anakutana mtumishi wa Mungu anatamka maneno ya ajabu ambayo yanampelekea kuweka uthibitisho kwamba hiki kweli ni sawa. Akayatunza moyoni mwake yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe unabii wowote ili uweze kutimia lazima wawepo watu wa kuomba. Leo waombaji wako wapi? Waombaji wako wapi? Ili Roho Mtakatifu aje, kuna waombaji waliomba 120 wakadumu ndani ya hekalu wakiomba, Roho Bwana akaja. Leo waombaji wako wapi? Tunatamani kuona nyumba ya Mungu unapoingia uone mapenzi ya Mungu yanatimia. Yanatimiaje? Waombaji wako wapi? Wachochea moto wa madhabahu wako wapi? Watu ambao watafanya madhabahu iwe inawaka moto siku zote wako wapi? Wakati ibada tunazofanya, tunafanya ibada za kurusharusha. Leo umefanya, kesho hujafanya. Unategemea matokeo makubwa yanatokea wapi? Hakuna matokeo. Kwa hiyo nini kinachotokea? Kinachotokea ni hasara kwetu, sio kwa Bwana. Ninyi msipojua cha kufanya, Mungu atainua kizazi. Ndio maana kuna mahala Yesu anawaambia Mafarisayo, mkiwanyamazisha hawa nitainua mawe naye atasifu. Maana Mungu ana kawaida, anaweza kukuletea jambo halafu wewe akakuona uko busy na shughuli zako, hauchukui serious, uko busy na mambo yako, unafanya kazi zako, unafanya biashara yako, akasema okay, anyway, wewe umekataa, analiondoa. Yeye hana kufanya chochote actually, ila atasubiri kizazi chako au atasubiri kizazi kijacho, atalihamisha hilo jambo. Alafu tabaki na historia tu kwamba Mungu ashawahi kusema, Mungu ashawahi kunisemesha hiki, lakini haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu hukujua cha kufanya kwenye haya majira. Kuna majira yalikuja hukuyajua, na kwa sababu hukuyajua, maana yake hakuna kilichozaliwa kwenye hayo majira. Kwa lazima tuamke hizi nyakati ambazo Mungu anakufanya maajabu kwenye kanisa la leo. Zile siku za mwisho ambazo zimezungumzwa leo, hatuziseme tena siku za mwisho zijazo. Ndio tunaishi kwenye hizo nyakati, na ndio maana lazima kumwomba Mungu majira mapya. Lazima tuombe Mungu afungue mlango wa majira mapya.
Amen.
Majira mapya hayawezi kuja kama tusipoomba.
Uponyaji hawezi kuja kama usipoomba. Paulo na Sila walipowekwa gerezani, wangebaki wakamute, wangebaki gerezani mpaka leo, historia ingeishia hapo. Maandiko yanasema wakiwa gerezani, wafungwa wenzao wamechoka, wamekata tamaa, wakasema hapana, sisi lazima tuweke historia. Biblia inasema wakiwa wamepigwa, wanavuja damu, wakaanza kupiga mapambio na hali yao ile ile ya maumivu. Kuna watu ukiwa na maumivu hata huombi, ukiwa una hasira wala hata huombi, ukiwa wewe umeinama wala hata huombi, lakini wenzako wamepigwa, wako gerezani, damu zinachuruzika, wana mikanda wamechapwa isiyo ya kawaida, lakini ndani mwa akasema hapana, lazima tuweke historia. Wakaanza kupiga makofi, wakaanza kusifu na kuimba, wakaanza kuomba. Maandiko yanasema wafungwa wenzako wakawatazama, wakawashangaa, ila wao wakasema nyie shangaeni tu, lakini wakaendelea wanapiga makofi. Wakati wengine wamelala wanapiga makofi, wengine wanaendelea biashara zao wanapiga makofi. Ghafla usiku wa manane, ukumbuke walianza, kuna muda unaenda, ikafika maana giza limezidi zaidi. Inawezekana walikuwa wanasema mbona Mungu hatokei, mbona Mungu hatokei, lakini wakaendelea. Ghafla tetemeko la nchi likatokea, misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Inafungukaje? Kuna watu waliamua kusimama, waliamua kusimama. Kuna mlango hautafunguka kwenye ukoo wenu kama hutaamua kusimama. Nani ajuae Mungu amekuinua kwenye huo ukoo? Inawezekana kwenye huo ukoo kuna watu wanakufa, kuna vifo vya ajabu ajabu. Mungu amekupa neema wewe ya kumjua Kristo. Je, hiyo neema uliopewa, je, umeipokea bure au unaifanyia kazi? Yawezekana umekaa hujajua, unasema Bwana atafanya. Ni kweli wewe sio kosa lako, kwa sababu kuna namna una mapokeo ulio nayo, unajua Bwana atafanya, Bwana atanipigania. Bwana hawezi kukupigania kama hujui cha kufanya. Aliwapigania Paulo na Sila kwa sababu walisimama wakaomba. Walipoomba Mungu akawapigania, walipoomba Mungu akawatetea, walipoomba Mungu akatokeza kwa maisha yao na wakafunguliwa. Nini unachofanya? Okay, weza kusema hivi, mbona Yakobo, mbona Petro yeye hakuomba lakini aliokolewa? Petro aliokolewa kwa sababu kanisa lilisimama likaomba. Wewe unalo kanisa la kuombea? Unao wa kuombea wewe? Ukoo wenu wote hawajaokoka. Ni nuru, ni mshumaa katikati ya giza. Yaani unaonekana kama mshumaa katikati ya giza nene. Uko katikati ya giza, umezungukwa na giza, ni kama mshumaa, alafu unalala. Yaani mshumaa umelala. Unategemea kwamba eti kuna watu wataniombea, kuna watu wataomba. Unajua hata Petro, malaika Bwana alimtokea. Huyo malaika aliletwa na nani? Kuna watu Biblia inasema. Alafu ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema kanisa. Ila walikuwa ni wanawake wachache. Soma kwenye Biblia. Na mmoja ametaja kabisa anaitwa Roda. Wao kwenye nyumba ya dada mmoja, kijakazi mmoja anaitwa Roda. Wanaomba, ni wamama fulani sio kanisa zima la Yerusalemu. Ukumbuke aliyeuawa alikuwa Yakobo. Ni wale watu wenye sifa za kuwa nguzo. Kwa hiyo akakamatwa na Petro, akabakia Yohana. Petro amekamatwa. Yaani kwanza sio kanisa lote lilikuwa linaomba. Sio kanisa lote. Soma kwenye Biblia. Huwezi kuona kanisa linaenda kanisani, wakaenda kwenye ukumbi wa Suleiman wakaanza kuomba kwenye nyumba ya mtu. Kama ni kwenye nyumba ya mtu, ina maana kuna watu wachache ambao Mungu aliwapa revelation, wakalishika, wakasimama kwenye eneo la kanisa, kwa sababu kanisa sio jengo, kanisa ni mtu. Wakasimama wakasema hapana, sisi wamama watatu tusimame kidedea kabisa, lazima tukomeshe mambo kwenye ulimwengu wa roho. Wakaanza watu watatu au wanne wakaanza kuomba. Walipokuwa wanaomba, Mungu akasema nasikia maombi ya watu. Kuna watu wachache ndani ya kanisa la Israeli, kuna watu wachache ndani ya kanisa la Tanzania. Oh, injili imebadilisha. Tumefanya kwa kanisa chache la watu wachache kwenye nchi ya Tanzania, lazima kanisa la dunia liokolewe kwa jina la Yesu. Usiwaze Kwa tukisema tukiomba, ina maana wengine wanakuwa hawaombi. Hata kama hawaombi, mbona jamani, ujumbe huu basi uende kwa kila mtu. Sikiliza, Mungu anaangalia mtu mmoja. Waweza kusema akasema hapana, nabeba mzigo kanisa zima, nasimama kwenye zamu yangu. Bwana tembea, Mungu tembea, uwaokoe watu wako. Utashangaa sana, utashangaa sana, kwa sababu Mungu anatafuta mtu mmoja. Maandiko yanasema anatafuta mtu mmoja ili asimame mahali palipobomoka, ili ajenge daraja. Mungu anahitaji mmoja, sio wawili wala watatu. Anahitaji mmoja wa kujenga daraja. Lazima useme ni mimi hapa. Ndiyo maana Ana binti Fanueli hakuangalia kwamba kuna Simeoni, hakuangalia kwamba kuna mwingine, akasema hapana, nina nafasi niliyopata, nitaamua kudumu katika sala, nitaamua kudumu katika kufunga. Siangalii wengine wamekula au hawajala, nasimama peke yangu. Siangalii fulani amekuja kanisani au hajaja, mimi najiangalia mimi na Bwana. Ili mradi Mungu amenipa pumzi ya uhai, amenipa ufunuo, amenipa akili, nasimama kwenye zamu ya wokovu ukatokea. Maandiko yanasema yalipotokea akasimama mshukuru Bwana. Haleluya. Akashuhudia mambo yaliyotokea kwa habari ya wokovu uliotokea. Ina maana kuna watu lazima washuhudie. Unapoliombea jambo hautakufa mpaka litokee. Oh, unapoombea uchumi, nasema hivi, kama Mungu ameliachilia neno juu ya taifa, hata ukifa wengine wewe hufi. Kwa nini? Kwa sababu umeliombea, una mchango wa kwako, una ushirika wa kwako. Watakufa wengine na kansa, wewe hautakufa. Watakufa wengine na magonjwa ya ajabu ajabu, au njaa itawapiga, wewe haikupigi, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili alitimize kwa jina la Yesu. Hiyo ni siri ya kuishi muda mrefu. Ukitaka kuishi muda mrefu, lazima uangalie makusudi ya Mungu, alafu ujichomeke pale, kwa sababu Mungu anatafuta mtu wa kutimiza, atafuta mtu wa kusimama ili Mungu afanye kazi yake, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatumia kanuni. Mungu hafanyi tu, anavuta mtu aliyesimama. Maanake nini? Akisimama mtu anasema huyo mponyeni, anasema huyo mlindeni, anasema huyo msaidieni, huyo muokoeni. Ajali zikitokea watakufa wengine, wewe haufi. Njaa ikitokea watapata wengine, haikupati, kwa sababu ni chombo cha Bwana, ni jicho la Bwana. Maandiko yanasema wewe ni masihi wa Bwana. Oh, wewe ni kama mboni ya jicho la Mungu. Maanake yeyote akigusa wewe anamgusa Mungu kwa jina la Yesu. Lazima ujifanye hivyo kwenye maisha yako, na hii ni hatua ya mtu binafsi. Lakini ukibaki kwenye wewe useme tu Mungu atafanya, utazeeka, utaondoka duniani na maneno yako Mungu atafanya, kitakuja kizazi chako kitafanya. Kuna utabia fulani ambayo adui ameiachilia au ameipuliza kwenye akili za watu, uvivu. Sema uvivu.
Uvivu.
Uvivu ni jambo baya sana. Uvivu. Uvivu ni adui wa mafanikio. Na uvivu unaambatana na kitu kinaitwa usingizi. Na Biblia inasema hivi, apenda usingizi atakuwa maskini. Tafasiri ya maskini ni uvivu, sio kulogwa. Kwa sababu masaa yale yale ambayo mtu amefanikiwa ndio masaa yale ambayo unaishi. Yaani wewe una tofauti na tajiri. Kama ni pua wote mnazo pua. Kama ni macho wote mnayo macho. Kama ni mdomo wote mnayo. Miguu yote mnayo. Muda wa kulala au muda wa kuishi au muda uliopo masaa 12. Wewe unafeli wapi? Uvivu, usingizi. Sema kwa jina la Yesu. Ninakataa uvivu na usingizi.
Nakataa uvivu Na usingizi.
Hili ni pepo baya sana. Pepo la usingizi na uvivu ni hatari. Oye kumwona mtu sio kama hafanyi kazi, ila kwa uvivu. Sasa haenda kuja kumalizia kesho. Muda haujaisha, ukumbuke. Ila hapo kuna namna fulani ndani yake. Nataka nikaangalie mechi. Leo kuna mechi nzuri sana. Nataka niangalie tamthilia. Kuna tamthilia leo. Tamthilia sitaki inipite. Wakati wenzako wanasema usinipite Mwokozi, wewe hutaki, unasema tamthilia usinipite. Una series yako unasema lazima niangalie. Hivi leo ukikosa unakasirika sana. Kuna watu huwa wanawahi nyumbani Ili akaone jua kali. Serious kabisa. Yuko tayari akodi pikipiki. Ila huyo mtu umuulize hivi, huo kanisa unawahi? Alafu nataka Mungu abadilishe maisha yako. Kwa namna gani? Kila unachofanya au kila tunachofanya ni mbegu. Tunavuna. Hauwezi kuvuna kitu ambacho hujapanda. Itakuwa jambo la ajabu, hujapanda, wewe umepanda heka moja, alafu mwenzako amepanda heka 5, alafu unamuonea wivu. Mbona amepata sana kuliko mimi? Sasa si umepata kwa sababu wewe ni heka moja. Na wewe ukilima heka 5 utavuna na wewe. Kwa nini hujalima heka 5? Uvivu. Wakati wenzako wanalima, wewe unasema unajua au jua ni kali sana. Unasingizia jua. Jua kali sana. Wenzako walikuwa wanaliona jua, lakini anasema hapana, lazima nifikie mahala fulani. Maisha tunaoishi ni maisha ya kujikana. Usipojikana maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema yeye apendaye kunifuata na aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Anasema yeye aipende nafsi yake ataiangamiza katika ulimwengu huu. Lakini yeye aichukiaye ataisalimisha. Wewe huna kiwanja, unakaa nyumba ya kupanga, ila unalala mpaka saa 2 kwa nyumba ya kupanga. Saa 2 mpaka jua linapiga kwenye dirisha ndio unaamka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaamka sana kwenye nyumba. Mnakuwa draw. Mnakuwa na nyumba yote tayari. Wewe huna. Unajua nikiamka mapema sana huwa wananiuliza, wewe unaendaga wapi asubuhi asubuhi? Wewe unaamka asubuhi asubuhi. Au mtu mwingine anasema hivi, unajua mimi naamka, sasa niamke mapema niende wapi? Sikiliza, swala la kuamka mapema halimaanishi unaenda wapi. Lakini jenga utaratibu wa kuamka mapema. Unapoamka mapema Mungu anakupa kitu cha kufanya kwa sababu uko available. Huwezi kupewa kama huna muda. Watu wakiona wanalala mpaka saa 6, hata malaika wanaopita wanapita kwenye lindo wanasema jamaa amelala, huyu ana vitu vya kufanya, huyu ana vitu vya kufanya. Ndio maana amelala. Kumbe wala hata hamna mama, hamna. Ila unapokuwa umeamka afu wanasema mbona anaamka kila siku asubuhi na hana kitu cha kufanya, tumpe cha kufanya. Wanakupa. Kwa hiyo maskini wako unakujemelea kwa sababu ya kulala na uvivu. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Anza mfumo wa kuamka asubuhi. Unaona ndege? Ndege anaamka saa ngapi? Yaani sisi tunashindwa na ndege. Alafu maandiko yanasema hivi, ndege hawalimi, ila wanafanya. Hawana hata ghala, lakini wako fresh. Wewe sasa una ghala. Lakini maisha magumu je kuona. Alafu wewe huna akili za ndege. Lakini nini kinachowafanya ndege asubuhi ndio wanakuamsha? Yaani unasubiri ndege akuamshe. Wewe na ndege nani mkubwa? Unasubiri ndege ya kuamsha. Yaani mpaka jogoo wike ndio unaamka. Jogoo wakula at Christmas. Acha tuache utani sisi. Tuache nini? Lazima tuweke mazingira. Kuna mambo ukianza kuyafanya, kuna sheria kabisa za ulimwengu wa roho zinaanza kufungua milango kwako. Unaanza kuona huyu mtu ana uhitaji wa kitu fulani. Unaanza kuona seriousness wa huyu mtu, tumsaidie. Kwa hiyo kusaidika inakuwa rahisi sana. Kwa lazima tufike mahala tujue kwamba tusiishi tu, hatuko duniani kwa bahati mbaya, tupo kimpango. Kuna mpango kabisa wa kimungu. Kwa hiyo unabii utumie, lazima uombe. Sema amen.
Amen.
Inawezekana Mungu amesema na wewe, lakini lazima uombe. Angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii kwa kuwekewa mikono ya wazee. Tafasiri nyingine inasema hivi, ichochee karama. Neno kuchochea ni nini? Unapowasha moto ili usizime, lazima uwe unachochea. Ndio maana maandiko yanasema hivi, fitina hukoma kwa kukosa mchochezi. Kuna mambo yamekufa kwenye maisha yetu kwa sababu hatujachochea. Jumapili tutaongea nayo jambo uzito sana. Jambo zito sana. Kuna watu wamekufa, kuna biashara zimekufa, kuna mipango imekufa. Sio kwa sababu Mungu hakuileta. Imekosa mchochezi. Chochote kinachokosa mchochezi huwa kinakufa. Kazi unayo. Kwa nini kazi yako ulionayo haikuletei faida? Hakuna mchochezi. Kuna watu wakishapokea kitu, wakishakipokea wanasema asante Yesu na wanainua miguu juu. Baada ya kupokea, ili kiendelee kuishi lazima kichochewe. Ulichopata kwa maombi kinatunzwa na maombi. Ndio maana utaona watu wa giza, watu ambao hawamchi Mungu, wanapopata biashara, kuna kanuni walizopewa ili hiyo biashara iendelee kustawi. Lazima awe anatoa kafara kila mwezi au kila baada ya mwaka. Wewe unafanya ni kweli umempata kwa Bwana, nini unachokifanya? Baadaye kinapoharibika unasema hivi, yaani mimi nashangaa, inawezekana Mungu hivi kweli nilikuwa Mungu amenipa kweli? Ndio, Mungu alikuwa amekupa, ila kilichopatikana kwa maombi huwa kinatunzwa au kinalindwa kwa maombi. Kwa mfano, unapowasha moto, unawasha angani. Unaweza hapa, unaweza kuwasha moto ukawaka hapa. Si lazima uchukue hizo makaratasi, si sawa? Au lazima uchukue vimiti miti uweke pale, alafu ndio uwashe. Je, usipoweka tena haya makaratasi unawaka au unazima? Sasa mbona uweke alafu umezima? Unasema mimi nashangaa nimelogwa. Umelogwa na nani? Hujalogwa. Ulitakiwa wewe baada ya kuwa umewasha, endelea kuweka kuni, endelea kuweka kuni. Ndio maana Musa akaambiwa na Mungu, moto uliposhuka wachaguliwa watu ambao kazi yao watakuwa wanauchochea moto usizimike. Wanatoa jivu, wanaweka kuni. Kazi yao ni kutoa jivu asubuhi na kuchochea. Ndio kazi yao, hawana kazi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wasipouchochea unakufa. Roho Bwana alipoingia ndani yako, neno la unabii lilipokuja ndani yako, linahitaji kuchochewa. Umepokea neno la nabii kanisani huendi, kuomba huombi. Inasema Mungu alisema na mimi. Sawa, itabaki historia. Maana yake nini? Kama alisema na wewe, maana yake ataendelea kusema na wewe, ili kwamba kile ambacho amesema na wewe kisiishie pale, kiwe na uambukizo, na sio kwako tu, hata kwa watoto wako. Watu wakikuona kichaka ni moto, ni kichaka kinatembea kinawaka moto. Ukienda kazini ni moto unatembea, ukienda sokoni moto unatembea, kwa sababu moto unachochewa kila inapoitwa leo. Na adui sasa, ili akukomeshe, anakuletea uvivu na usingizi, moto unazima.
Unabaki yule yule na historia tu. Nishawahi kujazwa Roho Mtakatifu aisee, nitembea na nguvu mwaka fulani, aisee, yani aisee ni sawa. Nishawahi kupata wateja mwaka fulani, aisee, hao wateja wameishia wapi? Moto umezima kwa sababu hakuna mchochezi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unifunulie na unipe hekima ya yale ninayopaswa kuyafanya kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, neema yako iongezeke kwangu. Kwa hiyo katika Sayuni itatoka sheria. Neno Sayuni maana yake ni kanisa. Kwa hiyo maana yake ndani ya kanisa itatoka sheria. Kuna sheria itatoka. Sasa basi, maana yake hii ni nini? Anasema katika Sayuni itatoka sheria. Maana yake ni nini? Sayuni ni ishara ya uwepo wa Mungu. Unapoongelea Sayuni, maana yake ni ishara ya uwepo wa Mungu. Ni ishara ya uwepo wa Mungu. Maana yake ni makao ya uwepo wa Mungu. Unapoongelea Sayuni, sio tu eneo la kijiografia, lakini mahala ambapo Mungu anakaa. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa Sayuni, kwa sababu neno kanisa sio jengo, kanisa ni mtu. Maana yake unaweza kuwa maskani ya Mungu. Sasa jambo hilo ili liweze kutimia kwenye maisha yako ni baada ya kuwa umelipokea neno la unabii na umeliamini. Maana yake lazima uamini kwamba siku za mwisho Mungu anatumia kanisa. Whatever kanisa likoje kwa sasa hivi. Hata kama mazingira yako yatakuwaje, waweza kuyageuza. Biblia inasema hivi, kanisa limejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Hilo na mimi nikilisomaga huwa limenipa ufunuo wa ajabu sana. Yaani milango ya kuzimu haitalishinda. Mungu amesema. Sio mtu amesema, ni Mungu amesema. Hata kama shetani amelishambulia kanisa kiasi gani, ila kuna andiko linasema milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu inaweza kulifanya ikawa dhaifu. Milango ya kuzimu wanaweza kuleta ugonjwa ukawa dhaifu, ila ni kanisa. Kuna mtu anaelewa? Milango ya kuzimu inaweza kuleta hali ngumu ya kiuchumi, ila umejengwa juu ya mwamba. Milango ya kuzimu haita kushinda. Lengo la kuzimu kuleta maisha magumu ni kwamba wewe utetereke. Ndio maana kuna watu leo hii, watu waliookoka maisha ni magumu sana, na inapoteza confidence. Unajua kama maisha yako hayaeleweki, huna confidence. Kula yako ya shida, vaa yako ya shida. Kanisani wakiambiwa watu michango, huna kitu cha kutoa, unakuwa inferior. Kuna watu wanaoka kanisani kwa sababu hiyo, hasa hiyo kanisa. Hili kanisa lina michango sana. Wewe kama huna, huna tu. Sio kwa sababu wewe huna eti wengine wasitoe. Unajua tupunguze michango, unajua tupunguze bwana, yani michango kila siku michango tu, sio leo mchango huu, sio mchango huu. Sikiliza, wewe kama huna, kaa pembeni, tulia. Unaelewa? Usijaribu kuwa kinywa cha wengine kuwasemelea wengine. Maisha yanatofautiana. Sasa shetani anachokifanya sasa, anagandamiza nafsi yako ili ujione wewe ni inferior. Unahama hilo kanisa. Alafu ndio mahala ambapo Mungu anakusaidia. Unahama unaenda sehemu nyingine. Shetani amekutoa kwa namna hiyo. Lakini mtu ambaye anamjua Mungu, Anasema nimejengwa juu ya mwamba, milango ya kuzimu iliyoachilia ugumu wa maisha haitanishinda. Nitakuwa tajiri siku moja, nitakuwa najiweza siku moja, nitafanikiwa siku moja. Unapoanza kuanza hivyo, akili yako inaanza kujengwa na hayo. Shetani anasema jamani, legezeni kidogo, huyu mtu hatutamweza, tunapoteza muda wetu, kwa sababu hateteleki, kwa sababu hateteleki, yuko pale pale, anamwamini Mungu wake vile vile. Shetani anapoleta hali fulani kwenye maisha yako, anataka umkufuru Mungu. Ni wangapi mmemkufuru Mungu kwa maisha tu haya ya kawaida? Kukufuru Mungu unajua nini? Ni kusema, unaweza kusema kwa sauti. Kwa mfano, unaweza kusema hivi, ni bora ningekufa tu. Hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Ukufa hivi kwa sababu gani? Eti kwa sababu huna hela. Wakati andiko linasema mtu haishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hili la kuwa hivi maskini haijakaa kwenye kinywa cha Bwana. Hajawahi kusema Mungu siku moja na kulaani. Mungu anabariki. Ina maana kama maisha yangu ni magumu, haijakaa kwenye kinywa cha Bwana. Hiki ni kinywa cha shetani. Maana yake nini? Unasimama na neno sema mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Na hili sio neno la Bwana. Huu sio mpango wa Bwana. Umaskini sio mpango wa Bwana. Magonjwa sio mpango wa Bwana. Hasara sio mpango wa Bwana. Bwana anataka nifanikiwe, nistawi, nasimama na Bwana. Shetani kaa pembeni. Shetani akaenda kulala usiku, anasema Isa ametucharua leo. Kesho anajipanga tena anakuja, uko pale pale, ugeuzi msimamo. Unamwona Ayubu? Mfano mzuri, mwangalie Ayubu. Shetani chombeza yake kwa Mungu kwa habari ya Ayubu ni kwamba amkufuru. Atamkufuruje? Anapiga mara zinaisha, anapiga watoto wanaisha, anamwingia mpaka mkewe, anamwambia mkufuru. Yaani mtu ambaye kimsingi angemfariji hana mfariji, marafiki wanainuka nao. Ayubu anasema hivi, nilitoka tumboni kwa mamangu nikiwa uchi, nitarudi vile vile. Maana yake nini? Siishi kwa mkate, siishi kwa fedha, siishi kwa watoto. Mungu alinifanya niishi, nitaishi. Akitaka niondoke, nitaondoka. Akitaka niishi, nitaishi. Hayuko kidudu mtu, hayuko shetani, hayuko pepo. Kama Mungu hajaruhusu nife, hata kama mchawi angekuja kuloga sisi. Haya ilikuwa ndio maneno ambayo alikuwa nayo anayaongea ndani yake Ayubu. Ayubu akapigwa na upele. Akasema tumalize na upele. Jamaa yuko pale pale tu. Anajikuna na kigae chake. Wanasema iseme umechakaa sana mzee. Anasema nitaishi. Anasema wewe utaishi. Utaishi kweli wewe? Una matumaini? Anasema nina matumaini. Hata kama anaonekana macho tu, kwa ndo nimejaa madonda, lakini haya macho haya ni ishara kwamba nitaishi. Ni ishara kwamba nitafanikiwa. Ndio maana maandiko yanasema hivi mwisho, ikumbukeni subira yake Ayubu. Mungu akamsaidia. Kwa nini? Alisimama, hakutetereka. Shetani anapoleta magonjwa, anapoleta umaskini, maisha magumu, anataka uteteleke. Unasemaga nini kwenye hali hii? Unajua ukiwa na kila kitu utapiga makofi. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Ngoja chakula kiishi. Huwezi kuona makofi yale. Unaona, kwa mfano, kanisa kwa wakati tunapita kwa kipindi kigumu kidogo. Kila mtu anakuja kanisa na hoteli. Siku itakapojaa hapa, utawashangaa watu wanarukaruka kweli, hata wale ambao walikuwa hawaruka watarukaruka. Kwa nini? Kwa sababu wanaona matumaini. Huo sio ushindi. Ushindi ni pale hakuna kitu, maanake hakuna tone, hakuna tone la maji. Unasema maji yatapatikana katika mlima wa Bwana, kitapatikana kwenye mlima wa Bwana, itawezekana, iwe kwa wengi au kwa wachache, itawezekana. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo, anasema hawa nakwenda nao, hawa naenda nao, hawa ni mbegu itakayozaa maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa raha kila kitu kiko swafi. Shida ikitokea, kuna maneno utayatamka hujawahi kusema. Utatukana. Huwezi kutukana kwa sauti, ila ndani Mungu anaangalia moyo, anasema mwanangu amechanganyikiwa, huyu bado bado kidogo. Kwa hiyo inabidi akutengeneze tena. Tunajichelewesha sisi wenyewe. Hebu sema kwa jina la Yesu, Ninaomba Mungu leo nipe akili ya kupokea agizo ambalo umelisema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake kila siku. Ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe, nitie nguvu, niimarishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Niwe sababu ya wengi kuokolewa, niwe sababu ya wengi kuvuka, niwe sababu ya wengi kumwona Bwana kwa jina la Yesu. Niwe kwenye dhambi ambayo nitasimama kwenye hiyo dhambi kwa jina la Yesu. Maana unatafuta mtu mmoja atakayesimama kwenye mahala palipobomoka ili asimamishe jengo, ili ajenge boma. Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, nitumie uwezavyo, nitumie usiku, nitumie mchana, nitumie majira yote, hata wakati sina furaha, nitumie Bwana, niko tayari kwa damu ya Yesu. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Mungu anatamani kukusikia saa hii. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana niko tayari. Fungua kinywa chako, fungua moyo wako, fungua ukurasa wa moyo wako, fungua kitabu cha moyo wako, mfungue moyo wako mbele za Bwana. Hebu anza kuzungumza, kwa sababu maneno unayoyasema ndiyo yanamtuliza Mungu kwamba wewe nani. Maandiko yasema yatokacho mtu mdomoni mwake ndio kimeujaza moyo wake. Hebu zungumza sasa yaliyoujaza moyo wako habari ya Mungu, yaliyoujaza moyo wako habari ya maisha mema. Baba Mungu, katika jina la Yesu na kutumaini wewe, yanawezekana yasiyowezekana kwa damu ya mwanakondoo, yawezekana mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Ni maombi yangu Bwana, nitengeneze, nifinyange, niumbe tena. Niko tayari kulipokea agizo, kwenda nalo kulitumikia agizo kwa damu ya mwanakondoo. Sitaona haya, sitaona aibu. Era hata ya turubu, nimejaza podo langu, nimejaza mishale podo langu, sitaona aibu langoni adui atakapotokea kwa damu ya mwanakondoo. Maana kama ilivyoandikwa, yeye ambaye amejaza podo lake mishale hataona aibu langoni adui atakapotokea, hataona aibu langoni. Baba, katika jina la Yesu nasimama e Bwana katika majira haya na nyakati hizi kwa msaada wako, kwa damu ya mwanakondoo. Hata mwamba ulitoaga maji, nami naamini Bwana, hata wakati wa magumu waweza kutoa mema kwa tema shula Papa, katika jina la Yesu. Hata wakati wa Musa walipokuwepo jangwani, yalikuwepo maji, lakini machungu hayakuwa yananyweka, lakini Bwana ukayafanya kuwa matamu. Mungu, badilisha yale maji kwenye maisha yangu, yamekuwa machungu, hayanyweki, lakini waweza kuyafanya matamu katika jina la Yesu. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, oh, maji hayakuwepo, lakini mwamba ulitoa maji, wakanywa maji. Nami ni maombi yangu e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, hata jangwani mito ya maji ikatokeze katika jina la Yesu. Nina imani juu ya hayo katika jina la Yesu. Walipofika kwenye bahari ya Shamu hakuna njia, Bwana, njia ikapatikana, na mimi najua iko njia, oh, kwenye nyakati zote na majira yote. Ila hatayata Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, sitakata tamaa, sitachoka, sitaishia njiani kwa damu ya mwanakondoo sitakimbia. Oh, rika hata yandorobo, nimeisikia sauti yako, nitaifuata sauti yako, naiamini sauti yako, naifuata sauti yako. Sauti yako ijia maji mengi, sauti yako inadhama, sauti yako yatetemesha na kuzalisha ayara kwa damu ya Yesu Kristo. Isha hatayera elia mashene elia mama elia mashakapa elia mashandorobo era hata yatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, ira hata yatarababa elia mashababa. Maana moto hufa wakosa mchochezi, nami naamuru kuanzia sasa, moto uliokufa, moto uliokufa, moto wa imani uliokufa, moto wa ibada uliokufa, moto wa ibada uliokufa, leo Bwana nakataa, nakataa hali ya kufa, nakataa hali ya kufa. Roho ya uhai ingie ndani yangu kwa damu ya mwanakondoo, roho ya uhai ingie ndani yangu kwa damu ya mwanakondoo. Fufua Bwana, fufua katika kazi yako katikati ya miaka, fufua Bwana mapenzi yako, fufua moyo wa ibada, fufua moyo wa ibada, fufua roho ya ibada, fufua nguvu ya ibada. Ira hata yando roho yakapa wabia jina kapa yekelele, katika jina la Yesu na kuazimisha Bwana na kutukuza Bwana katika jina la Yesu. Wewe peke yako unaweza, hayupo aliye kama wewe, mwenye nguvu kama zako. Waweza kuokoa Bwana kwa wengi au kwa wachache, waweza kuponya Bwana, maana katika mkono wako wa kuume unazo nguvu za kuokoa mataifa. Bwana okoa, okoa watu wako, okoa nafsi zetu, okoa roho zetu, okoa miili yetu, tutakase Bwana kwa damu yako ya thamani. Umesema Mungu amani Mwenyewe atawatakasa nafsi zenu na roho zenu zitahifadhiwa bila hatia hata siku ya kuja kwake Yesu Kristo. Reka hata yandoro kufua Bwana roho zetu, nafsi zetu, miili yetu, kufua akili zetu, kufua akili zetu, uchumi uliokufa fufua katika jina la Yesu. Mapenzi yaliyokufa, mapenzi yako ndani yetu yaliyokufa yafufue. Chemichemi ya uzima, chemichemi ya maji ya uzima ikatoe maji tena, ikatoe maji matamu tena, ikatoe utukufu tena, ikatoe uwezo wako tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa baraka zako, asante Bwana kwa huruma zako, asante Bwana kwa neema yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.